Watu wanakaa vizuri sana, na mimi natakia watu yangu pia wakae maisha kama hiyo. Mimi naongea namna hii kwa sababu siasa ya Kenya is regional, it's tribal. Ukiangalia kule Ukambani kule, kiongozi ya siasa ni Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ndio watu hawajui sana, maana yeye kila mahali anaendanga na Wakamba wote. Hakuna mwenye huwa anabaki nyuma. Hata 2022 hakusimama kitu yoyote. Hakupewa hata deputy president kama candidate, lakini mahali aliwaambia Wakamba weka kura yao, waliweka wote. Wote wote wote. Ukienda kule Rift Valley, Wakalenjin hawezi ngojea President Ruto aende kuomba kura. Kura yao ya urais 2027 ati walimaliza kitambo. Ukienda hapa Nyanza, Raila akisema wanasemanga, ati akisema right wanaenda nini? Akisema left. Hata katiba walikataa kusoma kwa sababu Raila alikuwa amesoma. Ukienda kule mlimani Mount Kenya, saa hizi mwenye kuongea ni Rigathi Gachagua, si ndio? Hapa kwa Waluhya, jamii namba 2 kwa idadi, msemaji wenu ni nani? Mipango yenu ya siasa, mipango yenu ya siasa inapangwa na nani? Ile jambo wazee wamefanya ni jambo la muhimu, maana pia kuna watu wanatupangia njama, wanajua kwamba ukiunda serikali usipoweka Mluhya hapo watasema hii serikali haijakuwa basi. Wanachukua mtu mmoja wanaweka hapo, wanachukua mwingine wanaweka hapo, lakini hana madaraka. Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetangula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama inafanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu. Na msisahau, umoja wetu ndio kisu yetu, itahakikisha kwamba tunapata haki yetu. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Sasa nyinyi wamama mko hapa, kwani wale wamama ambao huwa wanawazaa marais wanazaanga aje? Na nyinyi mnazaa aje? Si pia nyinyi mnazaa hivyo hivyo tu? Hata yenu iko smart kushinda wale wengine. Sasa hakuna kusema ati wamama Waluhya hawajazaa wanaume ambao wanaweza kuwa rais wa Kenya. Na tunataka tupewe nafasi 2027. We move this country from primitivity to civilization. Tusikuwa tunaenda kura ni kama tunaenda vita, watu wanajipanga, wengine wanahama. Tusigawe nafasi ya serikali na ukabila. Tusipange miradi ya serikali na ukabila. Na haitakikani kwamba ikuwe ni rais anaamua kwamba hayo barabara itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, ikuwe ni vile katiba inasema kwamba Wakenya watatoa ushuru, pesa ile wa consolidated fund, watoe ile budgetary proposals kwamba barabara itajengwa hapa, itajengwa hapa, iende kwa bunge ipitishwe, watu wapate maendeleo by right because every Kenyan pays taxes. Kenya imekwama chini kwa sababu ya uongozi ambayo is not broad minded. Haiangalii masuala ya watu. Na watu wanaenda kule Nairobi, wanapotelea Nairobi, wanaongea about macroeconomics. Mambo ya juu huko na hapa chini people are just worried about basic things of food, shelter, clothing, health and so forth. Kenya ni nchi ambayo inatakana ku address those basic needs. Watu yangu ambao mmekaa hapa, nikisema kwamba mtu mwenye hana shilingi 100 hawezi toka hapa, ni wangapi watabaki hapa? Karibu kila mtu atabaki hapa, si ndio? Kuna wamama hapa amefika miaka 90 kwa maisha yake hajawahi kushika shilingi 5,000 kwa wakati mmoja, sema hii ni yangu.
Yaani ati noti moja, mbili, tatu, nne mpaka ifike tano kwa sasa aseme ni yake. Mimi nadanganya kweli? We have debased our people. Maisha ya watu wetu yameenda chini. Mtu akikuwa mgonjwa ama watoto wakiwa wagonjwa, maana mara nyingi wanashikwa tu ugonjwa mara moja, malaria wako watatu. Mama akienda hospitali akinunua dawa ya mtoto mmoja, akienda nayo nyumbani, hii dawa watoto wote wanagawana, si ndio? Huwezi kunywa ati 2 times 3, wewe unakunywa tembe sita mtu mmoja, na wenzako pia ni wagonjwa. Sasa wana multiply, kila mtu anameza mbili mbili. Tuko na resistance because of poverty. This shame, hii aibu ndogo ndogo ni jukumu la serikali, sio jukumu la NGO ama kanisa ama jirani. It is the responsibility of government. Maana sisi wote tunachanga pesa tuko address our social economic challenges. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba haya matatizo ya wananchi yote inaangaliwa vizuri. Tumekuwa taifa la kusema uongo. Wanatangaza kwamba elimu ya primary na secondary inaitwa basic education, wanasema ni free, lakini kila siku watoto wote wamefukuzwa huko kwa barabara, ndio kwenda kutafuta kazi. Ama Vihiga hawafukuzwi, lakini kule wamesema elimu ya basic education is free, wameweka inaitwa capitation. Hii maneno hatuwezi kukubali. We live bad lives because we have accepted kwamba that's our fate. Lakini saa hizi we want to confront these challenges with courage, without fear, na watu wetu. Musa aliona Canaan lakini hakufika huko, si ndio? Mimi naamini mimi ni Joshua, nimeona Canaan na nitafikisha watu wangu Canaan. Hii Canaan lazima tufike, si ndio? Na mimi nataka kuomba Mwenyezi Mungu, indeed Mungu mimi najua huko, and our church people, our clergy, muombee mtu Mluhya kiongozi aondoe kitu kwa roho inaitwa wivu. Wivu kwa Waluhya viongozi ni kubwa sana. Mluhya anaona ni afadhali yeye akuwa akiimba wimbo ya watu wengine kuliko kuunda wimbo yake na imbe, ama imbe ya ndugu yake, hawezi kubali hiyo. Sasa akiambia aenda imbe ya watu wengine, anaimba kweli kweli. Sasa hao siku hizi ndio wanafanya empowerment, wanaenda wanaimbaimba huko, watu watoa pesa huko, viongozi hali ya juu. It's a shame. Kazi ya assistant chief ndio naona kiongozi, waziri ama speaker ndiye anafanya kula kwa empowerment, oh, huko mia na 100 leta piga makofi, oh, na kuambiwa dance dance hapa kama watu ambao hawana nini. Yeah, hiyo maneno hiyo lazima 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 ikwishe. So watu wa Vihiga, safari yetu ya ukombozi wa Mluhya imeanzia Mudete. Tumeelewana watu wangu? Watu wa Vihiga, mkituleti down, muanze kuyumba yumba, hii safari haitafika mahali natakana kufika. Mimi nikitoka hapa leo naenda nikijua kwamba watu wa Vihiga wako chonjo, wako ngangari, wako tayari kuungana na Waluhya wengine kubadilisha taifa la Kenya. Muko tayari? Vihiga, muko tayari? Wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga. Sisi hatutapoteza wakati kwa siasa ambayo ina maana, because the challenges facing our people are too extreme, are so serious to be sacrificed at the altar of political pettiness. Hii siasa chini chini yote hii hatutakani, maana tunajua mahali tunaenda, we know the objective, we know the way to that objective. Mimi ningependa nimalizia hapo nikiomba kwamba watu wangu ambao wameumia, watu wetu wasikuwe wagonjwa, mtu asikufe ngozi, ndio maana mambo mazuri inakuja. Usiumie dunia hii wakati mambo mazuri inakufa, anakuja wewe ufanye nini utoke? Hapana. Naomba maisha marefu, naomba afya njema, tukuwe na wisdom, tubadilishe taifa la Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni sana.
Kenya nzima.